Hey, na mikono yetu Baba, tukisema. Lift up your hands, both hands like this, everybody. Are you ready to give him a shout of victory in this place? Come on. 1, 2, 1, 2, 3, come. Piga, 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 piga. Piga makofi kwa Yesu. Ay, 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 ay. 1, 2, 1, 2, 3, piga. One more time. 1, 2, 1, 2, 3, come. Utukufu, utukufu wote. Mwambie Yesu. Na mikono, mikono yetu Baba. Tukisema. Na mikono, mikono yetu Baba. Tukisema. Na sauti, sauti zetu Baba. Tukisema. Na sauti, sauti zetu Baba. Tukisema. I want you to give the Lord a dance. Come on. Jesus. Jesus. Kila mtu cheza, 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 cheza. One more time. 1, 2, 1, 2, cheza. Chini, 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 chini. Utukufu wote. Mwambie, utukufu wote. Say, utukufu wote. Utukufu wote. Mwambie. Let me hear you. One more time, lift up your hands and tell him. Say, utukufu wote. Give him a shout. Hallelujah.
Mistakes that church members do. I will continue from number 5. But in number 1, this is what I said. To be in a church where you disagree with their teachings, yet you still go there every Sunday. Being in a church where you disagree with their teachings, and yet you go there every Sunday. That is one of the mistakes that church members wanafanyanga. Unakuta ya kwamba mtu ni mshirika kwa kanisa fulani, lakini yeye hajakubaliana na mafundisho yale ambayo yanafundishwa kwa hiyo church, Lakini akosi kwa ibada. Think about that. In a church, yes. A member of a church, yes. But your problem is one. You don't agree with the teachings that are taught in that church. Huyo ni mtu ambaye hatima yake already imekuwa sabotaged by the enemy. Huyo ni mtu ambaye ana kesho. Listen to me, every one of us. Hatukuangi na mambo yetu ya kule tumetoka ya kuambia. Kile tunakuanga nacho cha kuambia ni kile kimewekwa ndani yetu kutoka mbinguni. So that is to say, if you are a member of a church and you don't agree with what is taught on the altar, I want you to know that hata adui anateka advantage juu ya maisha yako ukiwa ndani ya church. Ndani ya church. It is not enough to become a member. It's not enough to give in a church. It's not enough to connect with the man of God. Kuna kitu ambacho kinaitangwa doctrine, mafundisho yale ambaye Mungu ametia katika mtumishi wake. That is what you are supposed to grasp when you come to church. Tukiondoka na ile mlango, kile kitakushindania, it is not the beauties that you saw in the church, the building, the pastor vile alikuwa amevaa. No, ni kile umekamata kutoka kwenye madhabahu. Kile kitafanya ukue, sio kufanyika kuwa a member of a church. It is receiving the teachings that are taught on the altar. So don't make a mistake. Don't make a mistake. Kila unafundishwa. That is why it is very, very important kabla mtu hajajiandikisha kuwa member of a church, jua mchungaji. Ulizia vizuri testimony ya mchungaji. Fuata mchungaji umjue. Ukikuta ni embe ambalo limeoza, walk out of that church. Walk out of that church. Ukikuta ni mchungaji wa kweli na kile anakufundisha ni the right doctrine, katalia hapo na kufia hapo. Kamata kile kinafundishwa from Monday all the way through Sunday. Ongea kile ambacho kiliongewa kwenye madhabahu. For example, mwezi wa 10 ni mwezi wa miraculous, miujiza, ishara na maajabu. We are going to walk in prophetic dimension. Hizo ndizo vitu unatoka nazo. Hizo ndio vitu unatoka nazo kwa church. Na ukiongea pale nje hata uongei mambo mengi. Unasema nimesaidika. Nimepokea kitu ya kunisongeza. Why? You believe in the doctrine of the church. Do you know mtu akiokoka anabadilishangwa ndani ya moyo. Na akikuja kukaa chini ya mchungaji unaanza kubadilishwa akili na mawazo. Romans chapter 12 na mstari wa pili inasema, do not conform any longer to the patterns of this world, but be ye transformed by the renewal of your minds, that ye may prove what is that good and acceptable and the perfect will of God. So mtu akiokoka ndani ya roho haimaanishangi kwamba ati atasonga tu. Ili asonge kuna kubadilishwa akili na mawazo. Akili na mawazo inabadilishwa kupitia kwa neno la Bwana. That is why mshirika ambao ameokoka na ako kanisani miaka 10 na hajawahi pokea mafundisho ya mchungaji wake, ameokoka anaenda mbinguni, lakini ako na shida kwa hii dunia. Because you can never go beyond your mind level. Tunaingianga church, tunaokokanga, lakini akili imejaa kachumba ya kule tumetoka. Kama pengine ulikuwa kanisa fulani, unakuwa uko church lakini unasikia tu nyimbo na sandiki na sandiki kabisa. Unasikia tu vitu ndani yako. Kwa nini? You need to give yourself to the doctrine, to the teaching of the word, so that your mind can change. Mind can change. Now you can talk about moving to your destiny, realizing the will of God for your life. You can talk about sustainable. Yani unakuwa we umekaa na umetulia na unajua Mungu anakuja na unajua Mungu yuko, maana umepokea mafundisho.
So viewers that are watching us, don't you just be in a church kind of a setup and you're not ready to receive what is taught in the church. Be in a church and receive the teachings of your church. That one ensures and guarantees your glorious destiny in God. Number two, to be under a pastor who you don't trust, you undermine, and you don't believe in him. That's another mistake we make. Kuwa chini ya mchungaji and you don't trust him. You don't believe in him. Na kuongezea na kuharibu kabisa, you undermine your man of God. This is what we do in Nairobi. That is why so many members in Nairobi are not permanent members. Wanaingianga one church and they are on transit to another church. Hakuna mtu anayezalishwa akiwa kwa barabara, lazima utulie. Hakuna mtu anaweza kukua na akafanyika chombo cha maana na cha faida katika ufalme kama yeye anakula akitembea. Mara pa deliverance. Before you are delivered, full gospel. Before you receive full gospel, Christ the source of life. Before you enjoy life, what God can do, no man can do. Kabla God hajakundo, umeondoka. Umeingia mahali pengine. Redeemed Gospel Church. Before you are redeemed, uko kwa barabara looking for another church. Huyo mshirika ako na umalaya wa kiroho. Na shida aliyo nayo si rahisi kurekebishwa. Hawezi enda mbali. Kwa nini? Ni mtoto. Hajawahi kujua na kutambua nyumbani ni wapi. Kwa nini? Ako chini ya wachungaji ama mchungaji, lakini yeye, you don't trust in your pastor. You don't believe in your pastor and you undermine your pastor. Tupewa hii maandiko very powerful. First Chronicles 20, I don't know 20, yeah. 20:20. First Chronicles 20:20. 20:20, not 22. 20, First Chronicles 20:20. Quick. Thank you, Lord. 20 verses 20. First Chronicles 20:20. Okay. B yake. And they rose early in the morning and went forth into the wilderness of Tekoa. And as they went forth, give me 20, the next verse. Jehoshaphat stood and said, Hear me, O Judah, and ye inhabitants of Jerusalem. Huyo ni Jehoshaphat anawaambia. Anawaambia, believe in the Lord your God, and you shall do what? You shall be established. Next ndio inanitianga moyo. Believe in his prophets. What will happen to your life? You shall prosper. Kukaa chini ya mchungaji ambao haumuamini. Kukaa chini ya mchungaji ambao you don't trust him. Kukaa chini ya mchungaji ambao unamdharau. What happens into your life? Pastor ana prosper na wewe unakaa kwa jangwa. Your prosperity has a direct connection to the grace ambao Mungu ameweka juu ya maisha yako. You can never go far if you have a tendency of ignoring the channel that God uses to bless your life. Mungu hatumiangi kila mtu wote kwa barabara. There is that man and that woman that is appointed for your life. Mungu akikupatia pastor, akikupatia prophet, munabii, amekupatia prophet so that you may be able to profit. Lakini inategemea vile unakaa naye. If you take your prophet casually, you become a casualty in life. By the way. And there's so many believers are casualties in the church. Why? They don't believe in their prophets. Wakisikia story ya Shakahola, wanafikiria kila mchungaji wote ni Shakahola. Wakisikia story ya watumishi wa Mungu vile wanatajwa na huko nje, wachaneni na mapasta. Unajua mapasta wanakula kondoo. Umekuliwa na nani? Salimia mtu mwambie huku hakuna mtu anakukula. Huku kile unatakiwa ni kukula neno.
Maana watu wa kukukula hakuna huku. Ni watu wa kukulisha neno. Somebody say amen. Number 3, being a member that is not committed. A member that is not committed. You come to church when you have nothing to do. In other words, you only come to church for convenience. In Nairobi, Kenya, do we have such a kind of members? Yes. In the church, but never committed to the church. Watu wanapenda God mazee, lakini they are not committed to him. Midomo yao inasema how they love God. Unajua mimi napenda God sana mazee. Sio kuongea haijatosha. Matendo. Matendo. That is why mikutano mingi ya church, maharusi, watu wanajaa mpaka overflow. Wakati wa neno watu si wengi, na wakikuja wengine wanakujanga late wakiwa wamechelewa. So what happens? I am in a church, but I'm not committed to church. I only come to church maana nilifua nguo jana, sikuwa na nguo za kufua. Kama kungekuwa na manguo ya kufua leo, singepatikana church. Hamwezi cheza hizo karata na Mungu. Hapana. Hapana. God is diplomatic. Haendangi anywhere. Anaendaga mahali ako celebrated na mahali anachukuliwa seriously. Na Mungu si wako peke yako, ni wetu sisi wote. Akiona kwa upande wako ni michezo na madharau, anakuondokea na unamusikia kwa neighbor. Ukiona mtu asemi ameni, mwambie kwanza hiyo ni yako. Kwanza hiyo ni yako. Kwanza hiyo ni yako. Because sometimes tunakaanga church ni kana kwamba Mungu anatuhitaji, sisi hatumuhitaji Mungu. Listen to me. Mungu ako independent, you are not independent. Wacha Mungu. Let me tell you the truth. You cannot make it alone without a man of God in your life. Wacha hata nikustue. Huyo mtu mumekaa karibu na yeye. Hii maisha ya wokovu hauwezi peke yako. Enda uwakishe moto ya kuni, na ikiwa inawaka, angalia moja ile kubwa, uitoe katikati ya zile zingine. Itazimika na itaanza kutoa moshi. Hii life of West, kwanza vile maisha imekuwa ngumu namna hii, hautoboi peke yako. Wacha wewe, mimi sitoboi bila wewe. By the way, siwezi nikaitwa askofu bila wewe. Na kuhitaji kuliko vile unanihitaji. Na kuhitaji kuliko vile unanihitaji. Nguvu ya mtu wa Mungu ni wale watu wanamzunguka. Nguvu yangu si mijengo. Kama mungekuwa, hii inaweza kuitwa hoteli ya Mpeni. Na watu watalii wakuja wakunywe chai huku. Na huko juu tuweke manyumba za watu za kulala. Kweli ama si kweli? So, lakini sasa nyumba si umaridadi wote si kitu. You are so precious. Ninakutambua kuliko mjengo. Wewe ndio umaridadi wa nyumba hii. And you are the true mark of my calling. Mtu akiniuliza wewe ni bishop wa briefcase, namwambia come to church. Namuuliza utakuja church ibada ya kwanza ama ni ya pili? Chagua ile unakuja, utakuta watu wananiamini. Na watu wako watu na watu wananiamini na watu wananipenda. By the way, hata mimi najuanga mnanipenda. Na si mimi nawapenda. Si kama mnajuanga ninawapenda. Uliza mwenzako, what is your problem? Wewe hujuangi bishop anakupenda. Unaona hata saa zingine nakupigia simu bila mipango. Hakuta sijakuona Sunday. Huyo ni mtu ana misi mwingine. Na mjue ni vile hamwezi toshea kwangu, ningekaa na nyinyi nyote bila kulipa nyumba. Mtu aseme haleluya. Number 4. Ninabarikiwa mimi. Being not supportive to other members when they go through challenges, but you expect support when you go through tough times. You are not supportive to other members when they go through what? Challenges. But you expect support when you go through tough times.
Shida ingine, challenge ingine, another mistake washirika wengine wanakuanga naye. Unasikia tunatangaza sister so and so anaolewa. Hautoi kitu. Hautoi. Hautoi kitu. Mpaka unaanza kuongea. Unasema kama ingekuwa ni mimi, huyo Charlie angeolewa na huyo msichana. Ni wewe unachagulianga watu. Ni wewe unafanyanga connections. Tunakungojea kwa mkutano haupatikani. Kama hata tunapanga harusi ya Peter na Mary, haupatikani. Unatumiwa message, unaandikiwa barua mpaka unaambiwa na mdomo, hauonekani. Na pengine kama wewe ni mama, ngojea msichana wako apate mtu ambao hata hayuko serious vizuri, na tukose kukuja. Hey, kanisa nilijua ina upendo. Unajua bishop anakuwaga peke yake, kuna vitu haonagi, si nini wala nini. Ambia mwenzako wewe. Wewe. Geukia huyo ako nyuma mwambie na sana sana wewe. Huyo ako mbele anaangalia nyuma mwambie kwanza wewe ambao unaangalia nyuma. Hata wanakuwaga na tabia mbaya. Bible inasema katika kitabu cha Wagalatia 4, sorry, Wagalatia ngapi? 6:7. Msidanganyike, Mungu hafanyiwi dhihaka. Kile mtu anapanda ndicho anavuna. Kama utajitolea kwa wengine wakati wako wa shida na mahitaji, hata bila kutuita tutakuja. Tutakuja hata bila kutuita. Ile mbegu ambayo ulipanda utaivuna hata wakati hutaki. Na ukituita na tukatae kukuja, Mungu atatuma wengine. Kwa nini? Mbegu ikipandwa inakuanga na capacity ya kumea na kuzaa as long as imepandwa. Hakuna washirika wanatufanyisanga kazi mbovu, hawapatikani, lakini ngoja ashikwe na kitu kidogo hivi, kuuma na meno ama hata kusumbuliwa na tumbo, na ni maharagwe ulikula. Anataka kila mtu wote, mpaka pasta, mpaka msichana wake, kila mtu wote nje ya nyumba yake. Na wewe mtu mwingine akiwa na shida uonekane. Wacha nikuambie, this time round hautatutumia vibaya. Kama una wakati wa watu wengine, jipange wakati wa mashida zako. Utakuwa unapitia shida, unakaa nayo, na ukimaliza unakuja. Na ukitutishia kwa barabara mio church hata sioni ikiendelea, siku ile unarudi unakutana mahali ulikuwa unakaa, ulihamishwa ukapandishwa juu, huku kote kulijaa. Ambia mwenzako usitustue wewe, usitustue wewe. Kuna watu wanakuanga namna hiyo, hawapatikani. Lakini shida yake kidogo namna hiyo. Oh, anataka ngari sipange mstari. Ndio usitue watu wa plot, tokeni muone askofu amekuja na Pastor K. Hao wachungaji wa kutumiwa vibaya walikuwa wa zamani, wale hawakuwa wamesoma. Sisi wale tuko saa hii, sisi. Sasa nitasema kwa kamera ama niache? Mulitufanya tukawa wajuaji. Tunaangaliaga umekuja, umekuja tena, umekuja tena. Siku ya shida unatuona. Haukuje, kuna shida na lazima tukuje, tunatumana. Na kutumania.
Sio kwangu, sio kwangu, sio kwangu, ni kwako Bwana Yesu. Sio kwangu, sio kwangu, sio kwangu. Utukufu wote ukurudie Yesu. Bwana, nataka nikae kando kando ya maji, kisima kisichonyauka Bwana ninywe kwako. Nikiimba Yesu, utukufu kurudie wewe. Nikisali Bwana, maombi yangu yasikie. Majira yakija Yesu nizae matunda. Sikia ombi langu leo, naomba nizae matunda.
Chochote nitakacho kwako Baba, utanipa ishara ya mfuasi wako, uzao wa matunda yangu, mzabibu wa kweli, nami ni matawi, nikiwa ndani yako nawe ndani yangu, nitazaa matunda, nihubiri Injili. Bwana nikuimbie, nikikusema sema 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 Yesu. Haleluya. Uzae matunda kwa majira yake. Haleluya. Nizae, nizae, nizae. Mti usiozaa matunda ukatwa na kutupwa motoni. Yesu, ninyunyizie maji nisinyauke, niyazae matunda. Yesu, unijaze nguvu, lazima niyazae matunda. Nabota bambuma nayo ya molimo mosantu Yesu na ngai. Makofi kwa Yesu, twende. Nizae, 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 nifanikiwe, nizae. Wow. Seven, seven. Oh, nitendalo lifanikiwe. Weka mikono juu. Nitendalo lifanikiwe. Nitendalo lifanikiwe. Jibariki, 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 jibariki. Haleluya. Bariki jirani yako, bariki jirani yako, fanikiwe. Hey, yeah. Nitendalo lifanikiwe. Hey, nitendalo lifanikiwe. Lifanikiwe.